Wananchi wa kijiji cha Rungemba kilichopo halmashauri ya mji wa Mafinga wilayani Mufindi mkoani Iringa wamefanikiwa kujenga wodi ya kina mama na watoto itakayokuwa na chumba cha upasuaji katika zahanati ya kijiji hicho. Wakizungumza na Kurasa, wananchi hao wamesema wamechukua uamuzi huo kwa kuchangia nguvu zao zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 26 hadi sasa baada ya kuchoka na usumbufu wanaopata wa kufuata huduma za uzazi mbali na kutumia gharama kubwa, huku mbunge wa Mafinga mjini Cosato Chumi akiendelea kukusanya nguvu kwa wadau wa maendeleo kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa wodi hiyo.
Ilikuwa na chumba cha uzazi kidogo, endapo hata kama mkitokea watu wawili kuingia kujifungua pale hapatoshi.
Ile bweni tulijenga watoto wetu, lakini unakuta wengi wanaosoma pale wanaokaa bweni wanatoka mikoa ya mbali.
Na ukiangalia umbali wa kufata ni parefu, kutoka hapa mpaka Mafinga pana kilomita kadhaa.
Mtoto akisoma bweni anakuwa na utulivu wa akili. Kwa hiyo jamani, naomba
Kwa hiyo tunashukuru endapo jengo letu la mama na mtoto litaishi.
na maji, tumechimba maji pale kisima kirefu na wenzetu wa Water for Africa jana tumekabidhi
Sisi kama wananchi tuliona tofali zinapatikana hapa, mchanga unapatikana hapa. Kwa nguvu zetu tukaona tuanzishe jengo la mama na mtoto ambalo ndo hilo unaloliona.
Kwa hiyo tukitoka hapa, kama mtu ameshindikana, kwa sababu tuna mawazo ya mbeleni, mtu huyu anabebwa hapa, anapita kwenye corridor, ina maana anaenda theater.
kwamba tuwe na benki ya tofali. Tukiwa na benki ya tofali, hata serikali inapoleta fedha tunaweza tukafanya kazi kubwa zaidi, kwa sababu kwamba zile fedha ambazo zingeenda kufyatua tofali au kununua tofali tayari zinaweza zikasogeza ile kazi ikafanyika sehemu kubwa zaidi. Kama tungejenga darasa moja, manake kama tuna benki ya tofali tunaweza tukajenga madarasa mawili, tukajenga na ofisi.
Tunafahamu hapa kunahitajika madaktari, tunafahamu hapa vinahitajika madawa na vifaa tiba. Haya yote tutakuwa pamoja.